Karibu mpenzi mfuatiliaji wa Nianimaarifa katika sehemu yetu ya pili ya kiongozi wa kiserikali aliyemtesa na kumuua mwanae wa kumzaa. Hii haijawahi kutokea, lakini kwa wenzetu imeshatokea tayari. Inawezekana hata hapa nyumbani kwetu Afrika au Tanzania imetokea hii kitu, ila hatuna uhakika na hatujawahi kusikia. Sehemu ya kwanza ya makala hii iliishia pale Peter alipomtishia mwanae kumnyima urithi, akidai mwanae amekuwa rojorojo sana na inamkatisha tamaa na kumfedhehesha kama baba. Kwa upande wa Alex, hii ilikuwa ni kama nafasi au fursa aliyokuwa akiitamani itokee, kwani kiukweli hakuwa itamani kuwepo kwenye mambo yanayohusu siasa na utawala. Alex akamfungukia baba yake ya kwamba ni heri na hakuwa itamani kurithi kiti hicho. Peter alikuwa na wasiwasi kwamba wapinzani wake wangemzunguka na kumwingia kupitia mtoto wake. Ili kukubali maombi ya Alex kutojihusisha na urithi wa utawala, Peter akamwamuru Alex afanye jambo nalo ni kujiunga na utawa wa kanisa. Bila ajizi wala kujifikiria mara mbili mbili, Alex alikubali kuingia kwenye nyumba ya watawa na kuwa mtawa kamili. Baba akaridhia na kumwacha mwana. Kumbe mipango ya mtoto Alex ilikuwa tofauti. Badala ya kufanya alivyomwahidi baba yake, alikopa pesa kwa jamaa zake na kukimbia nchi kwenda kujificha mbali na baba yake. Alikimbia Vienna, Austria mnamo Novemba mwaka wa 1716 na kuomba hifadhi kwa mfalme wa Habsburg aliyeitwa Charles wa sita, ambaye alimuoa dada wa marehemu mke wake Charity. Ukweli ni kwamba kukimbia kwa Alex kuliliweka kila taifa lililompokea matatani. Wa Austria walikuwa katika wakati mgumu, kwani walimpokea Alex mtoto wa Peter ambaye wengi walimchukia, akiwemo mfalme wa Austria ambaye ana ukaribu na Alex kwa sababu wote walioa nyumba moja. Na tena King Charles wa sita hakuwahi kuwa rafiki wa mfalme Peter wa Urusi. Charles wa sita aliamua kumchukua Alex na kumficha. Peter naye hakuacha msaka mwanaye, na mnamo Novemba ya mwaka wa 1717 alifanikiwa pata fununu ya alipo mwanaye. Hivyo akawatuma wapambe wake na walimpa Alex barua ambayo Peter aliandika kilaumu kutotii kwake, lakini aliahidi mbele za Mungu kutomwadhibu maadam angerudi Urusi. Kabla ya kutoroka kwake, Alex aliwashirikisha watu fulani wakiwamo wazee wenye hekima nyingi juu ya uamuzi wake wa kutoroka. Walimuunga mkono, ila walimshauri ikitokea atakapoenda akajulikana na baba yake na taarifa zikamfikia, ajue kabisa kwamba baba yake Peter atatuma watu, na watu hao wakija watakuja na ahadi kibao, hatakiwi kuzisikiliza ahadi hata moja, kwani akikubali na kama akashauriwa kurudi tena Urusi naye akakubali, basi ajue kabisa baba yake hatamwacha, ataadhibiwa hadharani na adhabu haitakuwa ndogo. Mara baada ya baba yake kuwatuma watu na kusema ameapa hatomwadhibu, basi mnamo mwaka wa 1718 akaamua kurejea Urusi. Alipofika akapiga magoti kwa baba yake na kumwomba msamaha. Peter akamwamuru Alex ataje washirika wake ili awasamehe. Kuwataja kukawa ni kosa kubwa, wengi waliuliwa hadharani kama fundisho kwa wengine, huku baadhi wakiachwa vilema vya kudumu, na kuna baadhi ambao walifukuzwa kabisa nchini Urusi. Kuonesha kwamba alikuwa ameghadhibika haswa, Peter akamrejesha mkewe wa kwanza ambaye alikuwa ni mama wa Alex na kumwadhibu zaidi. Akamweka gerezani, tena gereza la mbali, na kuamuru mateso yaongezeke yaliyopelekea kifo chake. Majuma kadhaa Alex aliachiwa. Kwanza alipelekwa huko vijijini apumzike na mpenzi wake Afrosina ambaye alitoroka naye. Muda ulipowadia, Peter aliwaita barazani kwa maswali zaidi. Cha kushangaza na kusikitisha zaidi, Afrosina aliyekuwa mpenzi wa Alex alimgeuka mpenzi wake, na hivyo Alex akaonekana ni msaliti, yani muahini. Alex akafungwa, akashtakiwa na kuteswa, na tarehe 19 ya mnamo mwaka 1718 Alex alichapwa viboko 25, na kwamba mateso yalipoanza tena siku 5 baadaye alikiri kula njama ya kutaka andaa mazingira ya kifo cha baba yake. Habari ya kukubali kwa Alex kushiriki kula njama za kutaka kumuua Peter zilipandisha jazba ya Peter na kuamuru adhabu ziongezwe na asipewe matibabu ya aina yoyote. Na Julai 7 Mnamo mwaka wa 1718 Alexei alifariki dunia pasipo msaada wowote wa baba yake wala watu wa karibu. Ni kweli kwa kiasi fulani Alexei alishiriki katika njama kadhaa za kutaka mpindua baba yake, hasa wa Austria na wa Sweden ambao hawakuwa vizuri na kiongozi huyo. Jambo hili la Peter kama kiongozi mkubwa katika moja ya nchi za Ulaya kuamuru mateso makali yaliyopelekea kifo cha mama na mtoto wake wa kumzaa kinatafsiriwa kama ni kitendo cha ukatili mkubwa, na hapajawahi tokea kiongozi aliyefanya ukatili huu. Huyu ndo Peter, kiongozi wa kiserikali aliyefanya ukatili zaidi ya makatili wote waliowahi kutokea na kufanya ukatili. Yani jamaa aliua mama na mtoto kisa tu kusalitiwa. Ni mengi tunajifunza ndani ya hii makala ambayo kiongozi wake mkubwa alifanya ukatili kwa mwanaye wa damu pamoja na mama yake. Na msimuliaji wako Anko Baba.